Ebana, karibu tena Recap World TZ. Leo nakuletea hii hapa. Kuna msichana mmoja hivi anaitwa Ayana, ni bonge na ubonge wake unamkosesha amani sana, unamkosesha wapenzi, unamkosesha marafiki, unamkosesha kila kitu, unamnyima amani mpaka anataniwa. Sasa hii inatokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye anampenda mshikaji mmoja anaitwa Hayato, lakini Hayato anamkataa au anamtemea nje kwa sababu huyu Ayano ni bonge. Sasa haya ndo maisha ya filamu hii hapa kuhusu huyu mdada ambaye anaitwa Ayana. Ana marafiki zake hao ambao nao ni mabonge kama yeye, na wanaishi hivyo, wanapenda kula, wanapenda kuenjoy, wanapenda kutaniana. Na kuna mjamaa mmoja anaitwa Takumi ambaye ni star huko Japani na anamkubali sana. Sasa tunarudi nyuma kidogo kuona maisha ya Ayana. Ayana anaishi katika familia fulani pembeni ya mji na ana marafiki zake Chihiro, Aki, Hosoi pamoja na Haruna Komori. Hawa ni marafiki zake mabonge ambao wanajiita F4 au the Fat 4. Kundi kubwa la maangamizi Fat 4, yeah, askari wa miamvuli. Basi wanapokuwa shuleni ndo kama hivyo, anakataliwa, anataniwa na wenzake, anakosa raha, anakosa amani. Haya ndo maisha yake ambayo amekuwa anaishi katika shule hiyo ambayo anasoma Ayane pamoja na marafiki zake, japokuwa wanakuwaga wanaliwazana, wanafarijiana. Na baada ya kuwa amemaliza sasa, Ayane sasa akawa anawaaga marafiki zake kwamba kuna sehemu anataka kwenda, lakini kabla ikabidi kwamba akafanya mchakato wa kufanya body therapy, yani aweze kuangalia namna ambavyo anaweza kupunguza mwili wake. Sasa wakati anafanya hiki kitu akagundua kwamba hii kabisa sio style yake, so akaamua kuquit, akaamua kuacha na akaamua kusafiri mpaka Italy. Kufika Italy akapata kazi katika duka fulani ambalo wanauza chocolate pamoja na vitafunwa vingine, lakini bado hakuacha tabia yake ya kupenda sana kula. Sasa huku akapata company ya rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Freddy ambaye ni Mjapani pia. Sasa huku akawa wanafanya meditation, wakawa wanafanya yoga, wakawa wanafanya na mambo mengine, lakini bado wanapenda kula, yani ubonge uko pale pale na ukawa unazidi, yani akawa anazidi kuwa bonge, akawa anazidi kuchukiza, lakini akawa anafanya kazi yake kwa uaminifu na baadaye akaumwa. Sasa baada ya kuumwa akafanyiwa operation na hii operation ikamfanya ashindwe kula, akose hamu ya kula na akajikuta amekonda, yani amekonda vibaya mno, amekonda ghafla, amepungua. Yani ukimuona huwezi kuamini kama ni yule Ayane bonge, kakonda alafu kawa peace kali. Sasa mpaka watu wengine wakawa na staajabu, mpaka madaktari wakawa na staajabu. Sasa akaamua kurudi nchini kwake Japan. Marafiki zake airport the F4 au Fat 4 wakawa wanamsubiri. Sasa baada ya kumuona wakawa wanastaajabu, huyu ni nani? Wakashindwa kumuelewa, wakawa wanamshangaa. Lakini baada ya Ayane kuzungumza ndo sauti sasa ikawa imewafanya wamjue kwamba yes, huyu ni rafiki yetu au bonge mwenzetu, lakini sasa amesaliti chama. Yes, wakawa wametoka pale airport na wakawa wameenda sehemu fulani hivi kupata chocolate pamoja na kupiga story mbili tatu kabla hawajaenda sasa huko nyumbani kwao. Ayane akawa anawapa story za Japani, I mean akawa anawapa story za Italy, akawa anawaambia jinsi ambavyo Italy ni nchi nzuri, jinsi ambavyo watu wake sio wabaguzi, sio watu wa kuzungumza, kama wewe ni mtu bonge wanakuacha kama ilivyo, wanakupokea. Basi pia akawaomba rafiki zake kama kuna mchongo wa kazi wamtafutie. Rafiki yake mmoja akampeleka kwa mdada mmoja ambaye hapo mwanzoni alitaka kumfanyia therapy, lakini baada ya kumuona huyu Ayane amepungua, akashindwa mpaka kumtambua na akagundua kwamba huyu anaweza kuwa ni mtu mzuri sana kwa ajili ya kusaidia kazi za hapa kwenye mambo ya therapy, massage pamoja na mambo mengine. So akampa kazi kama mdada ambaye atakuwa anafanya massage pamoja na shughuli nyingine katika hicho kituo chake cha biashara. Huyu dada akamuonya, lakini akamwambia kwamba hapa sisi tuna deal na wateja ambao ni delicate, wateja ambao ni watu wenye thamani, kwa hiyo inabidi kujiweka vizuri zaidi ili uweze kuleta muonekano kwenye kazi yangu hii. Sasa siku hii akawa amepata appointment. Kuna mtu fulani muhimu sana akawa ameambiwa atakuja, lakini Ayane waga anatembea na kipande fulani cha chocolate ambacho waga kinamkumbusha maisha ambayo amepitia ya ubonge ya kula sana, na hiki kipande waga hakitumii. Sasa leo hii akaambiwa kwamba kuna jamaa anaitwa Takumi, ni star sana huko Japani na atakuja kufanya hapa massage, na kwa vile yeye mkono wake ni hauko vizuri, kwa hiyo akamuomba huyu dada Ayane ndio afanye hiyo kazi. Yes, appointment ikawa imebukiwa na tayari sasa Takumi akawa amekuja kufanya hiyo shughuli yake au hiyo therapy. Basi Ayane akampokea, lakini kumbuka huyu Takumi ni idol, yani ni mtu ambaye Ayani amekuwa anamfuatilia kwa muda mrefu sana, amekuwa anapenda sana, yani ni star ambaye amekuwa anamhusudu sana. Basi akawa amekuja amefanyiwa huduma pale, akawa amefanyiwa massage na nini, lakini kabla ya kuondoka jamaa akamuuliza kwamba wewe mbona kama unatetemeka? Usitetemeke bana, mimi ni mtu wa kawaida. Akawa anamuonesha kwamba yeye ni mtu wa kawaida, japokuwa yeye ni star, lakini ni mtu wa kawaida sana. Basi Ayani akafurahi sana kumhudumia yule jamaa na akahisi kwamba amefanya kitu kizuri sana, akahisi kwamba yes. Sasa akawa amepewa kama date kwamba wakutane sehemu fulani kwenye mgahawa fulani waweze kuzungumza mawili matatu. Takumi akawa amemwalika Ayani. Ayani akawa anatafuta nguo za kuvaa, anatafuta namna ya kujiweka vizuri, kwa sababu yule jamaa sio mtu wa kawaida, ni star, yani ni superstar. Superstar nchi Japani nzima pamoja na Asia nzima. Basi akawa amepata mavazi fulani hivi mazuri. Rafiki yake Fred ambaye naye ni kama namna gani akawa anamwambia wewe jiamini, nenda jikubali hivyo hivyo, kama amekupenda au kama namna gani utajua huko huko, wewe jikubali, usicomplicate. Basi kufika akakutana na Takumi. Takumi akashangaa, yani akamkaribisha, afu akamsifia, akamwambia twenzetu, akamchukua akamshika mkono. Ni mara ya kwanza huyu bidada Ayano kushikwa mkono na mtu maarufu, yani akawa anapagawa. Basi mshikaji akampeleka kwenye restaurant moja nzuri kali ya kishua. Kufika kule Ayani akawa anastaajabu, akawa anashangaa, yani haelewi, anaona mambo ndo haya. Basi katika kupiga story mbili tatu ikagundulika kwamba hawa wote kuna game fulani ambayo waga wanacheza wanashare. Basi wakakubaliana kwamba watakuwa wanatumiana message huko, kuna kodi fulani hivi ambazo watakuwa wanaandikiana, na basi kodi hii itakuwa inaashiria kitu fulani, so mtu unatakiwa ujue. Kwa mfano nikikuandikia hivi unatakiwa ujue kwamba njoo tunataka tuonane, vitu kama hivyo. Basi wakaenjoy, wakafurahi, wakapiga story na Ayani hakujihisi kama ni mpweke tena, akajihisi kama anakubalika au anapendwa baada ya kuwa ameona superstar kama huyu Takumi amemshobokea au kama kampenda hivi, so akajisikia vizuri sana. Lakini kumbuka mshikaji kampenda huyu, akataka amkisi siku ya leo, lakini Ayani akaweka ugumu kidogo kwa sababu ya mazingira yake. Sasa kufika nyumbani Ayani akawa anawaza, anatamani yule jamaa angemkisi, lakini ndo hivyo, yani inabidi tu akatae kwa sababu ni mwanamke, ili asionyeshe kama. Kufika huku nyumbani akawa anamkisi mshikaji, anakisi sanamu lake. Mshikaji akamwambia bana, umefanya vizuri, lakini sasa ukiendelea hivi utakuwa unamuogopa, usifanye hivyo, we kaza. Basi kesho yake Ayani akapokea tena ujumbe kwenye ile game kutoka kwa Takumi kwamba anataka kuonana naye. Basi Ayani akasoma ule ujumbe alafu akamjibu akamwambia kwamba yes, naweka mambo vizuri alafu nakuja. E bana, kama hauja subscribe, hebu subscribe hapo. Hii ni Recap World, tunakuletea movie kali kali, story nzuri za kusisimua, so subscribe hapo. Basi wakati yuko kazini huku akapokea invitation kwenye birthday fulani au kwenye party fulani ya jamaa ambaye anaitwa Yokohama. Yokohama akawa amemwalika kwamba uje nyumbani, nina tafrija, nina party, uje tu enjoy pamoja na tufahamiane au tu network, tu connect, vitu kama hivyo, nikukutanishe na watu wengine. Basi Ayani siku hiyo akawa amepangilia kodi zake nini, alafu akaingia sasa huku kwenye pati. Kufika kwenye pati akakutana na jamaa mmoja ambaye ni yule ambaye alikuwa anamuhusudu. Anamuhusudu toka wako shuleni, akakutana naye huku. Jamaa naye huku ni mwigizaji na tayari ameshakuwa star, japokuwa hajafika level ya ustar wa Takumi, lakini naye ni star ambaye anachipukia. Kufika huku jamaa akamkumbuka. Sasa akakutana na mdada mmoja. Huyo mdada akawa ni rafiki yake pia ambaye alisoma naye. Sasa wakawa na share story mbili tatu nini kuhusu maisha ya kipindi cha nyuma, wapi wamefikia, mazingira kama hayo. Basi mshikaji akamuita pembeni rafiki yake na akajaribu kumpeleleza au kumhoji kuhusu yule dada na kujaribu kumuuliza kwamba vipi, mbona yule dada kapungua hivi, mbona kipindi kile alikuwa ni bonge sana, imekuwa vipi? Basi mshikaji akaamua kumfuata yule dada baada ya muda kidogo, na wakaanza kuzungumza. Mshikaji kaonekana naye ameanza kumpenda na kampenda kinoma huyu Ayano. Kampenda kwa sababu kaona sasa hivi yani amebadilika, amekuwa peace kinoma. Basi mshikaji akaomba appointment, akaomba date kwamba naomba nitafute siku nikutoe out, tuzungumze, tule chakula. Na kabla ya akataka amkiss kabla ya kuondoka, lakini Ayani akamind, akaona kama ni vipi sasa, inakuwa vipi, mbona jamaa kipindi hicho alinikataa. Na kumbuka Ayan alikuwa anampenda sana huyu mshikaji. Sasa kuna bidada mmoja anaitwa Miss Aso akawa amemkuta Ayani amekaa pembeni hivi anashangaa, anamshangaa yule mtu ambaye alikuwa anamhusudu akiwa anazungumza na mwanamke mwingine. Inaonekana kama Ayani naye ana kawivu fulani hivi, basi akaamua kurudi nyumbani. Lakini wakati ndo anateremka kuondoka, mshikaji ambaye ndo yule Mr. Yokohama ambaye alimwalika akataka kama kumbaka fulani hivi, akataka kama kumfanyia michezo fulani hivi ambayo sio mizuri. Sasa katika hii situation akafumwa na mke wake, mke wake akawa amemfuma mke wa Yokohama akamfuma na akamwambia, wewe mzee, mbona una mambo machafu hivyo? So akataka yaani aachane naye. Basi Ayani akarudi kazini. Huko kazini kumbe yule mshikaji amefuatilia na amejua sehemu yake ya kazi. Basi siku hii hapa akawa amekuja naye afanyiwe huduma. Hii yote ni kwa ajili tu ya kutaka kupata time na kupata company ya Ayani. Basi wakati wanafanyiwa massage huko chumbani VIP room, akataka amkisi, lakini kwa bahati nzuri akatokea Takumi ambaye pia amekuwa anaonyesha interest kwa bidada Ayan. Sasa yule Takumi akamfuata bidada na kumuuliza kwamba inakuwa vipi, mbona wateja wanakuharass, shida ni nini? Ayan akawa anajaribu kuficha ficha kuonyesha kwamba kila kitu kiko sawa, lakini hakikuwa sawa, mambo hayakuwa vizuri. Basi kesho yake sasa mshikaji akamcheki tena Ayan akamcheki na akaomba waonane mahali waweze kuzungumza vizuri. Basi kesho yake akawa ameonana mahali fulani na akajaribu kumuuliza kuhusu yule mshikaji na akajaribu kumuonyesha kwamba yule mshikaji mwingine, yule mwigizaji sio mtu mzuri sana na wala sio mtu ambaye anaweza yaani akamletea faraja kwenye maisha yake, atamletea balaa, atamletea misukosuko na mambo mengine. Wakati wanapiga stori mbili tatu pale, akatokea rafiki yake na akamuonesha picha Takumi kwamba huyu unayemuona, huyu dada unayemuona, huyu dada akajifanyia operation kajikondesha, sio huyu. Huyu picha yake ndio hii hapa, ni bonge, alikuwa ni bonge huyu, anapenda kula, ni usione hivi. Sasa huyu dada akawa kama amekuja kumharibia na alikuwa ametumwa na yule mshikaji mwingine mwigizaji. Basi mshikaji hakumind wala hakuonesha kukasirika, japokuwa alionyesha kama amestaajabishwa fulani hivi na hii situation. Hayo ndio maisha ambayo anayapitia huyu bidada, anapendwa na watu wawili wote ambao ni maarufu na yeye anampenda mtu mmoja, lakini bado yuko kwenye dilema kwa sababu hajajua nini anataka. Basi siku moja wakati yuko kazini kuna mdada akaja akampa taarifa kwamba kuna mdada mmoja tumemwona kwenye TV anazungumza shit kuhusu wewe kwamba Takumi yule maarufu sasa hivi ana date na wewe, na wewe ulikuwaga ni bonge ukajikondesha makusudi ili uweze kupata attention ya Takumi. Bidada akashangaa kwa sababu hiki kitu sio cha kweli. Na kwa bahati mbaya au nzuri, yule mshikaji ambaye anamuhusudu huyu bidada akawa ametokea yule mwigizaji na akajaribu kumwambia kwamba hiki kitu mimi ndo nimekitengeneza kwa sababu najua historia yako, so nimefanya kukusemea ili niweze kupata attention yako, kwa sababu unanikataa, alafu ni kama unamhusudu Takumi, japokuwa Takumi mimi sioni kama ni mtu anaweza kukufaa. So akajaribu kuwa na mshawishi huko anakandia upande wa pili. Na sasa siku hii akawa amemwalika hotelini na akataka amfanyie kitu kibaya, lakini Ayan akawa amegoma na akataka kumuonesha kwamba yeye sio mtu wa kirahisi rahisi hivyo, sio mtu wa bei rahisi. Basi mshikaji akakubali kwamba leo amenyimwa mzigo, na wakajaribu tu kupiga story mbili tatu, kukumbushana matukio ya nyuma ya shuleni, jinsi ambavyo alikuwaga ni bonge na jinsi ambavyo kuna matukio ambayo aliwahi kumsaidia au kumuokoa. Yes, hizi ni harakati za huyu mshikaji kujaribu kumpata huyu bidada ambaye alikuwa ni bonge na akakonda na akabadilika akawa mzuri sana, kila mwanaume akawa anatamani kuwa naye, mpaka huyu mshikaji ambaye alikuwa ndo kama celebrity wa chuo, mpaka Takumi ambaye ni superstar, wote wanataka kuwa na huyu mrembo, lakini hawajui mambo yake huko nyuma yalivyokuwa. Ni mambo tu yamekuja kufunuliwa hivi karibuni. Basi mshikaji akajaribu kuonesha interest na yule bidada Ayan naye akajaribu kuonesha kwamba yuko pamoja naye, japokuwa moyo wake uko kwa Takumi. Yes, hii hapa ni bonge moja la movie na hii ni Recap World, usisahau kusubscribe. Sasa baada ya kusikia taarifa hizo, wakati anarudi nyumbani kidogo apate ajali, kidogo sanamu fulani fulani la Buddha limgonge, lakini alikuwepo Takumi karibu hapo akamuokoa, akawa amemsave kutokana na hii situation, kitu ambacho ameshawahi kukutana nacho huko nyuma. Yes, na huyu mdada anakuwaga na emotion sana pale unapokuwa umemsaidia au unapomuonesha kumjali. Sasa kwa bahati mbaya wakawa wamekuja paparazi wanawafuatilia, wanataka kupata ubuyu. Basi marafiki zake wakawa wametokea na wakawa wamemchukua Rafiki yao Ayan pamoja na Takumi au pamoja na shemeji yao Takumi wakawa wamekimbilia nyumbani kwao huku shambani ambako Ayan amekulia, na huku wakakaa siku kadhaa na wakawa wanafanya tu shughuli za kawaida. Mshikaji akawa anajifunza kukamua, akawa anajifunza kulima, akawa anajifunza na habari nyingine. Basi siku hii wakati wamekaa wakaona taarifa fulani mbaya kwenye TV. Yes, taarifa hii mbaya ilikuwa ipo kwa ajili ya kumchafua Takumi pamoja na Ayan. Kuna bidada mmoja ambaye ni rafiki yake na rafiki yake Takumi akawa anajaribu kumchafua, lakini haikusaidia chochote. Basi mwisho wa siku ni hawa watu wawili wakawa wameingia katika mahusiano na wakakubaliana waende katika sehemu fulani ambayo ni mgahawa ambao mwanzoni kabisa walikubaliana kuonana, na huku kila mtu akazungumza ya kwake na ikaonekana tayari wako pamoja na wako tayari kuendelea kuwa pamoja. So akakubaliana kumpiga chini yule jamaa mwingine na kuendelea na Takumi. Na yes, hiyo ndo mwisho wa hii hapa filamu yetu. So subscribe kwenye hii channel yetu, bonyeza hiyo notification button, like video hii. Mpaka siku nyingine.